Hili ni jambo la ngapi? Jambo la pili. Jambo la kwanza tumesema at-tahalli bil akhlaq al-hasana, na jambo la pili at-tadarruj. Al-amru athalithu, jambo la tatu ambalo litamfikisha mwanafunzi ila lughati al-arabiyya, at-talaqi min shaykhin. At-talaqi min shaykhin, ni lazima elimu unayojifunza ya lugha ya Kiarabu uipokee kutoka kwa shekhe. At-talaqi min shaykhin, upokee kutoka kwa shekhe. Na jambo hili la kupokea ndiyo asili katika kutafuta ilmu. Asili katika kutafuta ilmu, upokee kutoka kwa shekhe kabla ya kujisomea wewe mwenyewe na kabla ya kuingia maktaba ukapekua ukafanya bahthi. Ni lazima kwanza uwe umesomeshwa. Ni lazima kwanza uwe umesomeshwa. Ukishafundishwa ukawa na misingi, ukawa na funguo, jisomee mwenyewe, pekua vitabu, fanya bahthi. Kwa sababu gani? Ushakuwa na misingi madhubuti. Lakini jambo la kupokea kutoka kwa shekhe ni msingi mkubwa katika kuitafuta alilmu, ni msingi mkubwa katika kuitafuta alilmu. Ni lazima mtu apokee kutoka kwa shekhe. Ni kweli vitabu vina ilmu, wanasema kwamba alkutubu khazainul ilmi, kwamba vitabu ni hazina ya elimu, lakini hizi hazina hizi zina funguo zake. Funguo zake ziko wapi? Mafatihuha biaidi rijal, funguo zake zipo katika mikono ya watu, funguo zake zipo katika mikono ya wanaume, na wanaume wanaokusudiwa ni alulamau wal ashyakh, wanawachuoni na mashekhe. Wao ndio wana funguo. Watakupa wewe funguo ukafungue kitabu kielewe, lakini wewe kukielewa kitabu kabla hujafundishwa, huna msingi wowote, utapotea katika njia ya sawasawa. Abu Hayyan, imamu miongoni mwa maimamu wa lugha ya Kiarabu katika zama zake, Abu Hayyan al-Andalusi rahimahullahu ta'ala, anasema alikuwa akikithirisha kusoma mashairi haya akisema: yadhunnu al-ghumru anna al-kutuba tahdi akha fahmin liidraki al-ulumi wama yadri al-jahulu bi anna fiha ghawamid hayyarat aqla al-fahimi idha rumta al-uluma bighayri shaykhin ضللت عن الطريق المستقيم وتلتبس الأمور عليك حتى تكون أضل من توما الحكيم. أنا يظن الغمر أن الكتب تهدي. الغمر يعني الجاهل الأحمق, mtu mjinga asielewa, amekaa nyumbani kwake anatazama TV, anadhani kwamba vitabu vinaongoza. Yani mtu amekaa anadhani kwamba elimu ni raha raha tu. Umeelewana? Lazima upige magoti, ujidhalilishe, unyenyekee, uheshimu ndio uipate elimu. Wewe unataka elimu upate elimu, umekaa nyumbani kwako, yani miguu umeiweka juu ya sofa kwamba vitabu si vipo bwana, nitasoma vitabu. Yadhunnu al-ghumru anna al-kutuba tahdi. Ndio maana huoni hapa katika watoto wa matajiri isipokuwa wachache. Wengi katika matajiri hawayawezi haya. Imamu Shafi'i anasema aqdaru an-nasi ala talabi al-ilmi al-fuqara. Aqdaru an-nas haina maana kwamba hawasomi al-aghnia, wako wanaosoma, lakini wanaoweza wengi, aqdaru an-nasi ala talabi al-ilmi ni al-fuqara. Kwa hiyo yadhunnu al-ghumru anna al-kutuba tahdi, mjinga anadhani kwamba vitabu vinaongoza, akha fahmin, vinamuongoza mwenye ufahamu, liidraki al-ulumi, katika kudiriki elimu. Wama yadri al-jahulu bi anna fiha, lakini huyu mjinga hajui kwamba ndani ya vitabu bi anna fiha ghawamidha, kwamba ndani yake kuna masala magumu, hayarat aqla al-fahim, mambo hayo yamezitatiza akili za wenye ufahamu. Mpaka wanawachuoni kuna mambo, mpaka baadhi yao wamekufa na hali ya kuwa kuna mambo yanawatatiza. Mmoja katika wanawachuoni anasema amutu wa fi nafsi shay'un min hatta amutu. Wanawachuoni mkubwa katika lugha ya Kiarabu anasema amutu wa fi nafsi shay'un min hatta, bado hii hatta hii nakufa, lakini fi nafsi shay'un min hatta. Kwa hiyo hajui kwamba ghawamidha fiha ghawamidha hayarat aqla alfahimi idha rumta aluluma bighairi shaykhin, ukitaka elimu bila ya mwalimu, bila ya shekhe, dhalalta ani tariqi almustaqimi, umepotea na kuiacha njia iliyonyooka. Dhalalta ani tariqi almustaqimi, umepotea na kuiacha njia iliyonyooka. Wataltabisu alumuru alayka hatta, na yatakutatiza wewe mambo mpaka takuna, mpaka utakuwa adalla min tuma alhakim, kuliko tuma alhakim. Hakimu Tuma, huyu bwana alikuwa ni tabibu, ameurithi mtabibu kutoka kwa baba yake.
Anapigiwa mfano huyu katika al-humq wal-jahl. Baba yake alikuwa tabibu, alipokufa akarithi vitabu vyake akawa anajisomea. Fatatababa, yani tatabbaba, amekuwa tabibu bila kusomeshwa. Wanasema aliua watu wengi sana, na yeye mwenyewe pia alijiua, kwa sababu kuna hadithi katika kitabu aliikuta shifau alhabatu sauda shifau likulli da, yeye akawa anaisoma alhayatu sauda, nyoka mweusi ni shifau likulli da. Huyo akatoka kwenda kutafuta nyoka mweusi akafa huko kwa njia. Alhayatu sauda shifau likulli da. Kwa hiyo mtu atapotea, atakuwa adalla min Tuma alhakim, adalla min Tuma alhakimi, mpaka punda wake Tuma alhakimi. Wako waliotunga mashairi kwamba punda wake anasema lau ansafuni la kuntu arkab, lau wangenifanyia uadilifu basi mimi ndio ningempanda Tuma alhakim. Mimi si yeye si ananipanda mimi punda, lakini wangefanya uadilifu basi mimi ningempanda yeye. Liannani jahilun basitun wa sahibi jahilun murakkab, kwa sababu mimi ni jahilun basit, lakini huyu anayenipanda huyu Tuma alhakim ni jahilun. Kwa hiyo hii ndiyo hali ya nani? Ndiyo hali ya nani? Ndiyo hali ya yule anayetaka kuisomea hii. Na sifa za shekhe ambaye unatakiwa uchukue kutoka kwake awe na sifa mbili. Shekhe ambaye unatakiwa uchukue kutoka kwake awe na sifa ngapi? Sifa mbili. Sifa ya kwanza, an yakuna mutqina, huyo shekhe unayesoma kwake yeye awe ni mutqin wa hiyo fani, anaielewa vizuri, muhsinan muhkiman, yuko madhubuti katika hiyo fani. An yakuna mutqin. Ukijua kwamba fani fulani sijui, acha, iache, jitahidi ujifunze ili uielewe. Kwa hiyo usitafute mbabaishaji. An yakuna mutqina, awe ana itqani katika fani hii. Na mwalimu anatakikana kabla ya kufundisha afanye tahdhir, arejee, hata kama unajua, lakini rejea kwanza, pitia. Wanawachuoni wakubwa wanarejea kabla ya kusomesha. Vipi mimi na wewe? Kabla ya kusomesha mtu pitia, chukua kitabu, pitia, pitia hata murura alkiram, lakini upitishe macho yako kabla ya kwenda kusomesha. Kwa hiyo an yakuna mutqina. Na sifa ya pili, na sifa hii tutaitilia taukidi, an yakuna sunniyan salafiyan athariyan. Na kama kuna sifa nyingine pia tungeongeza, an yakuna sunniyan salafiyan madha athariyan. Huyo unayekwenda kujifunza kwake lugha ya Kiarabu ni mtu wa sunna, ni salafi. An yakuna sunniyan salafiyan wa madha athariya, yani kutilia mkazo kwamba watu wasome kwa watu wa sunna, watu wasome kwa masalafi. Kitu gani ambacho masalafi hawana katika nchi hii? Bwana, kuna kitu mashehe zetu hawakijui. Kitu gani? Kwa hiyo watu wasome kwa mashehe wa kisalafi na waache kuwasifu watu wa bid'a, wazushi. Watu masufi wanajua lugha kweli kweli. Lugha gani? Wewe lugha gani unayokusudia? Lugha hii hii tunayoisoma au kuna lugha nyingine?